Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hakuna ushindani baina ya Diamond na Alikiba, umeshaisha. Ulikuwepo, lakini aliyeumaliza alikuwa ni Harmonize.
Nafasi ya Rayvanny unaiona hapo?
Iko pale pale. Unajua Rayvanny ni msanii ambaye hana matashtiti, hana fujo, lakini umeona juzi alikuwa anatua kibao na project kibao anazifanya, ameenda mpaka Ufaransa. Tunavyozungumza mimi na wewe, Rayvanny yuko studio anatengeneza nyimbo na wasanii wakubwa kutoka nchini India. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Unajua Rayvanny ni msanii ambaye yuko zake kimya, hazungumzi, anaacha kazi izungumze. Kwa mfano kitendo cha kufanya project na wasanii wakubwa kutoka India, target yake ni kubwa sana. India ndio nchi ambayo inaongoza, ukiachana na China sio wapi, ndio nchi ambayo inaongoza kuwa na watu wengi sana. Ina watu zaidi ya bilioni. Zaidi ya. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina watu wengi sana. Kwa hiyo Rayvanny amekwenda kulitafuta soko la watu zaidi ya bilioni. Sio kitu kidogo. Mziki ni strategic, mziki ni plani, mziki ni mipango. Kwa hiyo Rayvanny anatembea na mipango yake. Hana fujo. Yeye fujo kamwachia Harmonize, kamwachia Diamond. Yeye anakwenda na mipango. Na ndio maana unaona anaenda kwenye vitu kibao. Kwenda kulindwa na bodyguard wa Cardi B na yule FF sio kitu kidogo. Sio jambo dogo mzee. Bodyguard wa Cardi B anakwenda kulinda wewe Rayvanny.
Bodyguard sio watu wa kawaida tu ndugu yangu.
Sio watu wa kawaida. Kama ni watu wa kawaida, mchukue mtu wa kawaida akalindwe na bodyguard wa Diamond Onesmo. Kama mabodyguard ni watu wa kawaida. Sio, umeelewa ninachokisema? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Na pale ambapo amewachosha watu ni pale ambapo ameenda kununua nguo ya milioni 60. Yaani kaenda kununua nyumba. Yaani wenzake hiyo milioni 60 wanakwenda kununua nyumba nzima imeshaisha. Yeye anakwenda kununua nguo Rayvanny. Na hana fujo, hapigi kelele, katulia, karudi zake Bongo, yuko kimya. Hey, ogopa sana mtu wa namna hiyo. Mimi nasubiri kwa hamu kubwa sana project ya Rayvanny na huyo au wasanii kutoka India, kwa sababu ya namna ya uimbaji wa Rayvanny, lakini pia test ya muziki wa India, tutaenda kupata test mpya. Kwa hiyo nasubiri kwa hamu kubwa sana na to be honest, naiona hii project ya Rayvanny na hawa na muziki wa India ikifika mbali sana.
Sawa, nikirejea kwenye bifu za wasanii kwa wasanii, Zuchu alikuwa anapambanishwa sana na Nandy, Nandy alikuwa anapambanishwa sana na Zuchu. Huyu anaimba zaidi ya huyu, huyu kamzidi pesa mwenzake. Sasa hivi nao wanapiga story, tunaona studio wanaongea, wanacheka, wanafurahi. Hapo napo vipi? Kuna anguko la mmoja hapo pia unaliona?
Kwanza kama kuna mtu alikuwa anamfananisha Zuchu na Nandy alikuwa anakosea. Nandy ni word hack woman. Ni mwanamke yule ambaye ni mpambanaji. Umeelewa? Level aliyofika Nandy, hakuna timu ambayo unaiona kama timu ambayo iliyoko nyuma ya Zuchu. Kwa hiyo ukifanya comparison ya Nandy na Zuchu ni kama kumkosea heshima Nandy. Nandy amefanya vitu vikubwa sana, vikubwa mno. Umeelewa? Ukimwacha pale Zuchu yeye, ukatoa ile timu iliyoko nyuma pale, alafu ukamwambia nenda, ni shughuli. Lakini Nandy kaenda. Nandy kaanzisha mpaka Nandy Festival, kazunguka mikoa. Sio jambo dogo. Tuna wasanii wakubwa hapa wameshindwa kuanzisha festival zao, lakini Nandy amemudu kufanya hivyo almost kama mara tatu mara mbili. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanafananisha tu, lakini kiukweli, kiuhalisia, ukiangalia achievement ya Nandy, ukiangalia mziki wa Nandy ulipofika, ukiangalia upambanaji wa Nandy, huwezi kumfananisha na Zuchu. Kuongea kwa Nandy na Zuchu ni ahueni kwa Zuchu.
Kuongea kwa Nandy na Zuchu ni ahueni kwa Zuchu.
Ni ahueni kwa Zuchu. Kwa sababu unajua wale ni wanawake. Kwa hiyo watapeana support. Atamwambia, naona mimi nimeandaa Nandy Festival, nimepita huku, nimepita huku, nimepita huku. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Zuchu hawezi kuwa navyo. Unajua sisi kwenye Bongo Movie tuna kitu kimoja tulikuwa tunakisema. Tulikuwa tunasema hivi, na leo tunaona wale wasanii wa Bongo Movie Ambao walikuwa wako chini ya watu, wale watu wanaoandalia kazi, wao wanakuta kila kitu kimepikwa, leo hii wanateseka. Lakini sisi Bongo Movie ambao tulihangaika kupambana hatuteseki, kwa sababu tunajua ukiseti kamera vibaya, mimi najua PIMBI, sauti ikiwa mbovu PIMBI najua. Kwa hiyo najua kila kitu. Kwa hiyo kwenye industry siwezi kuhangaika. Nandy anajua kila kitu kwenye industry. Anajua Boomplay wanalipaje, anajua akitaka kufanya promotion afanyeje, anajua soko likoje, anajua afanye hivi, anajua nikitaka kuachia nyimbo nifanye nini. Zuchu hakuna hata kimoja anachokijua. Zaidi ya kuambiwa leo kuna show, leo wimbo wako unatoka, fanya challenge. Shughuli imeisha. Ukimwambia Zuchu pale mtoe WCB, mtupe out of WCB, alafu mwambie simama, utamuonea huruma. Kwa hiyo Zuchu anakwenda kupata faida kubwa sana ya kuzungumza na Nandy na kuwa pamoja na Nandy. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinazunguka music industry ambavyo hizi record label huwa hazisemi kwa hawa wasanii na zinaogopa kusema kwa sababu wakiviweka wazi na kuvizungumza wale wasanii hawawezi kuwa tena chini ya label. So hivi vitu vyote kwa sababu anapambana mwenyewe katika muziki wake. Kwa hiyo faida kubwa ipo kwa Zuchu.
Sasa tukirudi kwenye kumalizia kwenye conclusion, bifu zinajenga muziki wa Bongo Flava au baina ya wasanii kwa wasanii?
Bifu zinajenga. Zinajenga bifu za kibiashara. Zile bifu za ukweli hazijengi. Zinabomoa kwa sababu hamwezi kupeana support. Huwezi kumsaidia huyu wala huyu hawezi kusaidia wewe. Lakini zile bifu za kutengeneza zinajenga sana muziki. Na sio Bongo tu. Hata wenzetu Nigeria, South Africa, Marekani, yani hiyo ni worldwide. Wanazitengeneza bifu za kibiashara. Umeelewa? Kwa hivyo vitu vipo. Sio vibaya na sio dhambi. Kwa mfano, nikutolea mfano, bifu ya Alikiba na Diamond ilitengenezwa. Haikuwa real. Ilitengenezwa kibiashara. Umeelewa? Yeah.
Basi sawa. Story ni nyingi sana Mr. Pimbi, najua tukianza kuongea hapa tutamaliza kwa sababu fact unazo nyingi sana. Ningependa kukupa nafasi ya kuongea na mashabiki zako, wale ambao wanapenda kile ambacho unakifanya, wale ambao wanafuatilia pia tamthilia ambazo umekuwa ukizifanya.
Mimi niwashukuru mashabiki zangu. Nawashukuru sana kwa support yao. Hatua yoyote ninayoipiga, iwe hatua ya kwenda mbele, hatua ya kurudi nyuma, yote ni kwa sababu yao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana mashabiki zangu, waendelee kunipa support. Kichwani nina vitu vingi sana, lakini pia mimi ni mmoja ya wasanii ambao ama watu ambao wamebarikiwa vipaji vingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema asilimia bado karibu asilimia 60 hawajaona vipaji. Yaani wameona kama asilimia 40 ya vitu nilivyo navyo.